Unajua Madam Jane anafanya biashara haramu? Anafanya biashara za ngono, anauza mihadarati, vileo haramu na anafanya hadi wizi wa mabavu.
He? Yaani wewe huu ujauzito wako ndio umegeuza silaha kabisa kwangu eh? Yaani unanitia jamba jamba kwa sababu ya ujauzito. Kwanza mimi sina uhakika wa ujauzito kama ni wa kwangu.
Hmm?
Fahamu hivyo.
Sikia, sina muda wa kucheza. Niambie kitu gani kilichofanya mpaka uniite hapa?
Nilikuitia mapenzi dada.
Mapenzi?
Dola haijawahi kuona jambo la kihalifu limefanyika kwa namna hiyo. Tutaifanyia kazi kwa namna tutakavyoona inafaa, ila hutatufundisha namna ya kufanya.
Hivi wewe unachokitafuta ni nini? Nakuuliza, hivi unanitafuta nini wewe?
Stani, asubuhi naomba tusaidiane siku.
Unasema nakuharibia siku wakati wewe ndio unaharibu siku zangu zote. Kwa nini tu tunagombana kila siku badala ya kukichoropoa hicho kimimba?
Mimi mimba sitoi. Yaani mimba sitoi.
Wewe, ujue mimi sio daktari. Usitake nikafanya kazi ya daktari kukichoropoa hicho kimimba chako nikatoa na roho yako.
Kwani shida nini? Si nitakuwa nimekufa na changu hapo. Changu nitakuwa nimekufa nacho.
Eh. Kwa taarifa yako, humu lazima uondoke. Na kuapia haki ya Mungu lazima uondoke.
Yaani wewe mtu mzima mpaka una tayari hata hujui unachokiongea. Mara nitaondoka, mara utanifukuza. Yaani wewe ilibidi utulie unipe muda wako kidogo tu. Unafikiri hata mkeo angejua? Na sio kutokujua mkeo tu, hata mtu yote asingejua. Mpaka mwanamke wako wenyewe hata mimba hajawahi kukushikia.
Hello.
Ulikuwa hutaki kushika simu yangu najua.
Wewe hata salamu hakuna.
Salamu kwa mtu anayenipozea.
Haya, hebu sema.
Sina la zaidi ya kukumisi tu.
Zabibu, hiyo kauli iwe mwanzo na mwisho kuniambia hivyo, sawa?
Tunatishana sio?
Zabibu, kilichokufanya wewe mpaka unipigie simu ni nini? Hem, niambie kwanza.
Ina maana ukusikia ama?
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Mimi naitwa
Madam Jane.
Ana, nafikiri unajua jambo gani limenileta hapa, si ndio?
Ana,
Tatizo maana yuko ofisini hapo.
Sijui, lakini huyu huwa hana jema.
Actually, nimekuja tu kukueleza kwamba Anna alikuwa mdangaji kwenye nyumba hii.
Hasira hasara.
Zabibu, fanya kitu chochote unachohitaji kufanya, usinitishe mimi. Umenielewa?
Angalia WhatsApp yako, nimekutumia kitu kizuri. I hope utaenjoy. Sasa fanya ujinga wako wote uone. Nakusubiri leo chuo. Siku njema.
Asante.
Asante.
Niambie, umenitia nini hapa?
Hata sijakuita kwa ubaya. Nimekuita kwa amani kabisa kwa sababu tulichokuwa tunagombea wote tumeshakiacha.
Kwa hiyo unataka nini?
Natumai unamjua vizuri Ana Clara.
Ana nini?
Nataka kumjua zaidi.
Huwezi kujua chochote kutoka kwangu kuhusu Ana. Ila labda kwa kukusaidia naweza nikakupa damu damu kidogo.
Naam, na mimi ndo nautaka huo.
Anaishi na Ansi.
Najua hilo.
Kuwa na subira.
Sasa subira nini? Ninachotaka mimi kujua wala sio kingine. Nataka kujua mabaya yake yote ili mimi nipitie hapo hapo kupata ninachokitaka.
Sikiza nikwambie, huwezi kujua ubaya wowote wa Ana. Ansi anajua mabaya yote ya Ana. Kilichomkolea pale ni mapenzi tu, na wala hahitaji kujua ubaya wa Ana.
Kuona nishaurije?
Ana ni jambazi, kuwa makini.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Zabibu, nia yangu mimi ilikuwa ni kukusaidia wewe kutimiza ndoto zako na wala sio kukuharibia maisha yako. Sijui kama unanielewa Zabibu.
Sijasema kama unaniharibia maisha na wala sijalalamika. Kibaya zaidi, hutaki kusikiliza moyo wangu.
Zabibu, mimi na wewe hatuwezi kuendelea tena na mahusiano. Haiwezekani.
Unanionyesha pipi kisha usinipe.
Zabibu, huo mfano unaotoa hauendani na uhalisia uliokuwepo. Hauendani, uhalisia ambao tunakuwa nao Zabibu ni vitu viwili tofauti.
Sikiza John.
Nakusikiliza.
Sio kwamba nashindwa kupata mtu mwingine, ila ninawapata wana kero nyingi sana, hawajui kupenda wala kubembeleza. Ndio maana mimi ninachohitaji kutoka kwako ni attention yako tu na sio kitu kingine.
Katika kitu ambacho kimetokea baina ya mimi na wewe, hebu tufanye ni kwamba ilitokea bahati mbaya tu. Sawa, tuachane na hayo mambo, na ninakuomba hayo mambo ya mahusiano yaishie hapa hapa Zabibu. Tafadhali. Please nakuomba.
Hakuna bahati mbaya, Naamini hii ndo hatima yetu na hatuna budi. Isitoshe, mimi ndo sababu ya wewe kumpata dadangu. Si unajua hilo?
Nafahamu vizuri kwamba wewe ndio ulikuwa sababu, lakini wewe haukuwa kuwa chaguo langu mimi uje kuwa mke wangu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia yaliyotokea tufanye yamekwisha. Nielewe Zabibu.
Anyway, sina cha kukuambia zaidi, ila unafaa kuitikia wito wangu kila ninapokuhitaji. Si unanielewa?
Sikuja kwa ubaya. Nimekuja tu kukufahamisha aina ya mtu unaishi naye na aina ya mtu unayefanya naye kazi.
Sawa, nashukuru.
Ni vizuri kuacha mbaki salama, lakini kubwa moja tu, usimruhusu Ana akazungumza chochote kile, maana anatirisha huruma sana. Ni mraghai mzuri sana, anaweza kukupanga ukapangika, alafu mwisho wa siku hutapata kile ambacho nimekusudia kukwambia.
Asante.
Kwa heri.
Zabibu, hakuna kitu nachokichukia kwenye maisha yangu kama vitisho. Sipendi. Sawa sawa?
Sikutishii. Na kama huamini, jaribu uone.
Ni sawa.
Kwa utajaribu.
Sikia Zabibu, nikwambie. Unajua kwamba mimi najielewa vizuri sana na najijua nikoje. Alafu usinione kwamba mimi nilikubaliana na ile mimba kwamba mimi ni ujauzito wangu, lakini la hasha. Ule ujauzito haukuwa kwangu mimi. Lakini nilikubali kwa sababu sikutaji mke wangu apate pressure, aingie kwenye matatizo yoyote ya kiafya, kwa sababu ningemweka katika hali mbaya. Sijui kama unanielewa Zabibu.
Basi sawa. Sasa ataipata hiyo habari.
Za asubuhi.
Salama.
Naomba nipatie faili bwana. Judith. Naomba faili.
Wewe, nenda katulie huko basi.
Hivi upole wangu unachukuliaje? Unadhani kuwa ni udhaifu?
Please. Naomba usinisumbue.
Hivi Ana, Nitakujua lini mimi wewe?
Tayari unanijua.
Na haya ninayosikia?
Hivi Hans, unafikiri mi past yako inaweza kunishtua? Nafaa kuteseka na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, lakini hakuna mtu ambaye hana past.
Sawa, lakini kwa nini usingeniambia tu ukweli kuhusu wewe? In order for me to understand each and everything. Eh?
Tuna maisha mengi ya kujenga, lakini sio kuhusu hayo ambayo yameshapita.
Oh, really? Na wewe unadhani mimi nitakuamini katika kila kitu unachokifanya? Eh?
Itaniuma tukiachana kwa kuwa ninakupenda sana. Lakini kama unaona hii ndio sababu ya mimi na wewe kuachana, then it's okay. Haina shida.
Mimi nafikiri ni wakati mzuri sana wewe kupata habari hii. Lakini najua mimi nitakachomwambia. Mimi najua. Yeah.
Huwezi kumshawishi dadangu mbele yangu.
Sawa, tutaona utakachokifanya. Tutaona.
Utajilaumu.
Zabibu, nisikilize kwa makini sana. Unanisikia vizuri? Kama kuna kitu chochote utakachokifanya, kitu chochote kibaya kwa ajili yangu, Zabibu, nakuhakikishia itakuwa ni mwisho wa elimu yako hapo hapo, na sitohusika katika jambo lolote lile. Mimi na wewe itakuwa basi.
Na wewe kistaarabu, katika lugha nzuri kabisa kunyenyekea, na bado unanifokea na kunikaripia. Kweli
Hivi wewe hicho unachokitaka uweze kukichukua?
naweza.
Then do it.
Sikia, hauna sababu ya kunijibu kiasi hicho. Wewe sio kunituma mimi.
Wewe kila kitu ni cha kwako, sawa? Kwa hiyo usinitishe.
Okay.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji.
Ana. Yaani nimekuta tangu ndani lakini hata usikii uko mbio kweli kweli.
Unasemaje?
Vipi kwema?
Kwema.
Sio kweli bwana, unanidanganya. Sema ukweli, kwema?
Wewe, hebu niambie ulichonisimamishia hapa nini?
Sawa. Mimi nakuonea tu huruma. Na ndio maana nikatoka ndani je nikuulize, nimekuona hauko vizuri.
Siku nyingine kama hauna cha kunisimamishia usije ukanisimamisha tena. Sawa?
Wewe umekuwa na hasira hivyo. Okay, sawa. Mimi sitakusimamisha tena. Lakini nimetaka nikushauri tu kama mwanamke mwenzangu. Ni kwamba kama unataka kuishi maisha yako ya mapenzi vizuri kwa amani na raha mustarehe, basi acha kuja kuja hapa hospitalini. Kwa sababu utakapoendelea kuja hapa hospitalini kuna wanawake ambao ni wafanyakazi wa humu wanamtamani huyo dokta. Lakini wewe siku utakapokuja kuona kwa macho yako haya mawili hautoamini na imani utaumia zaidi ya hapa. Kwa hiyo acha.
Karibu Jo.
Asante baba. Shikamoo.
Marahaba rafiki yangu. Mji unasemaje mwanangu?
Mji uko shwari, ila walimwengu tu ndio waishagi na mabalaa. Kila siku ni mabalaa tu.
Hivi unajua mabalaa mnatafutaga wenyewe.
Ni kweli mzee wangu, lakini wakati mwingine inawezekana isiwe kweli.
Unajua sisi binadamu hatukosi kabisa la kujitetea.
Baba, mimi nafikiri kama kutakuwa na nafasi ya kujitetea, basi ni vyema kukimbilia wakati wa kujitetea. Ninavyoona mimi lakini.
Sikiliza, iko hivi. Balaa tunaweza kuepuka kama tukiwa waungwana. Lakini tukiwa wabishi wa kukataa kukosolewa, ukipewa mawaidha vile vile we hutaki, hapo ndio balaa linapotuandama.
Sawa. Mimi nimekuelewa mzee wangu. Na mimi sitaki nikubishia hata kidogo.
Unaona sasa? Huo ndio mwanzo wa balaa.
Baba, mimi naomba haya mambo yaishe. Kwa sababu hata mimi nilipotoka huko tayari nimeshavurugwa na huyo Zabibu. Kwa nakusihi mzee wangu yaishe.
Sawa.
Nilikuwa mtiifu sana kwako na nikafanya kila ambacho ulikuwa unataka nifanye. Nikarisk hadi maisha yangu. Lakini vipi? Hata pesa ambayo nilitafuta kwa jasho langu bado mlinidhulumu. Lakini yote hayo nikaachana nayo. Nikaanza maisha yangu upya. Kwani unataka kunishusha? Au mimi sistahili kuishi maisha mazuri?
Ana, nisipo wawinda mtaniwinda.
Wewe unaniwinda.
Tunawindana Ana, usijitoe fahamu.
Sio kweli.
Ana, nakujua kuliko unavyojijua.
Unamjua ana tofauti na waleo.
Ana nimjua mimi ni yule yule. Tofauti tu na waleo amevaa ngozi ya kondoo.
Madam Jane, nimemuuguza mama yangu. Mlishindwa hata kunisaidia pesa. Na nilishawahi hadi kuwapa, lakini yote hayo nimeacha. Nimeanza maisha yangu upya kabisa.
Ninajua kwa nini uko na Hans.
Haujui. Ungeniuliza tu.
Siwezi kuuliza kitu ambacho kiko wazi.
Okay. Kwa hiyo una plan ya kunipokonya furaha yangu, sio?
Sikuendelei furaha yako. Najilinda mimi mwenyewe.
Okay. Sawa. Nimekuja kwako kwa amani tu. Nimekuja kukuomba uniache tu na amani yangu. Just leave me, niache. Basi.
Ana, unajua wazi mimi na wewe hatuwezi kuachana kwa amani. Kilichobaki mimi na wewe, kila mtu apiganie kile ambacho anakiamini.